Alhamdulillah Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumekusanyika ama tumefika hapa Masange. Ni kitu gani ambacho kimetukusanya hapa? Na baada ya kusanyika tutafanya nini? Na baada ya kufanya nini itakuwa nini? Na ikishakuwa nini ndio itakuwa ni nini? Haya ni maswala yataka tujiulize na wenyewe tujibishe. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya nini? Na tutafanya nini? Na tukifanya nini itakuwa ni nini? Na baada ya nini itakuwa nini? Hiyo ndio khutba yote. Khutba yote iko katika maneno haya. Asante. Asante. Tumekusanyika hapa kumwombea dua na kuomba dua na kumrahamu na kumkumbuka mzee wetu, baraka yetu, nuru yetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Sheikh Ramadhan bin Musa Sungu. Kwa hakika utukufu wake ni kama utukufu kwa miezi mingine. Saidu shuhuri Ramadhan, bwana wa miezi ni Ramadhan. Kwa hivyo na yeye utukufu wake ni utukufu wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhani hushinda miezi yote, na yeye pia basi ndio bwana, ndio tukamwita Ramadhani kwa sababu ameshinda miezi yote. Lile jina lake limetukana na sifa zake. Sifa za mwezi wa Ramadhani ndio kazi ya Sheikh Ramadhani. Yanayofanywa katika mwezi wa Ramadhani ndio aliokuwa nao Sheikh Ramadhani. Thawabu za Ramadhani ndio thawabu alikuwa nazo Sheikh Ramadhani. Sadaka za Ramadhani ndio sadaka alikuwa nazo Sheikh Ramadhani. Faida ya mwezi wa Ramadhani ndio faida ya Sheikh Ramadhani. Kwa mezani yake katika ile miezi 11 tutamtia katika mwezi wa Ramadhani. Ndio ile moja linazo swala Mwenyezi Mungu asema minna arbaatun hurum inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabi la yawma khalaqa samawati wal ard minna arbaatun hurum. Kwa Mwenyezi Mungu idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika kitabu chake Mwenyezi Mungu siku alipoumba mbingu na ardhi. Minha, katika hayo arbaatun hurum ni miezi minne mitukufu. Kuna miezi minne mitukufu: Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, Rajab. Hasa bwana mmoja akaanza swala, mbona mwezi wa Ramadhani haukutiwa hapa katika arbaatun hurum? Nikamwambia raisi atafananishwa na wabunge? Atafananishwa? Minna arbaatun hurum, miezi minne mitukufu, tukitia na Ramadhani itoka Ramadhani ni kama ile miezi minne. Ramadhani itakuwa kama Dhulqaada, itakuwa kama Dhulhijja, itakuwa kama Muharram, itakuwa kama Rajab. Kwa hivyo ndio Ramadhani hailinganishi na miezi minne ndio ikawa peke yake, kwa sababu hii ndio rais, ndio kiongozi, ndio sayyid. Ule sayyid halinganishi na wengine. Wewe tukisema huyu na huyu na huyu azungumze nani, nyote mshakuwa sawa sawa. Leo banyi zungumzeni mbali, kisha huyu ndio atazungumza. Kwa hiyo huyu amekuwa tofauti ya nyinyi. Huyu ni kiongozi. Ramadhani ndio kiongozi cha miezi mingine, na Sheikh Ramadhani ndio kiongozi cha walimu wengine. Ramadhani ndio mwezi wa tumo, mwezi wa kutuma. Na Sheikh Ramadhani sisi twatuma kwake yeye, sio yatuma kwetu sisi. Sisi twatuma kwake yeye kwa mazuri na mema ambayo ameyafanya. Leo tuona ule msiba ni mkubwa na ni mkubwa na ni mkubwa na ni mkubwa. Mtume sema mautu qabilatin aisaru inda Allahi min mauti alim. Mautu qabilatin, Kufa kabila mzima, kabila yenu yote ife, tena sio mkiwa mawahabi nyinyi. Aisaru ni sahali zaidi inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu, min mauti alim, kuliko kufa mwanachuoni mmoja. Yani kabila mzima imalizike kwa Mwenyezi Mungu, sio kwetu. Sasa kusema aisaru indakum, aisaru inda Allah, yani Mwenyezi Mungu mwenyewe aona kabila mzima ambayo kwamba haina faida katika dunia, afadhali iondoke kuliko kuondoka mwanachuoni mmoja. Sababu mautul alimi mautul alam, mautul alimi mautul alam, tofauti ya lamu tu ya kasiri na fataa. Mautul alim, kufa mwanachuoni, mautul alam ni kufa ulimwengu. Akifa mwanachuoni ndio ulimwengu mzima. Tusione kwa kuwa labda huu msiba ni wa Masangi, tukaona labda huu msiba wa Kondoa, tukaona huu msiba wa Dodoma, tukaona huu msiba ni wa Tanzania, tukaona huu msiba ni wa East Africa, ni wa Kenya na Uganda. Hunu ni msiba wa ulimwengu mzima. Mtume asema huwa najmun tumis, kufa mwanachuoni ni nyota iliyozimika. Wa mautul alimi thulmatun fi din, na kufa mwanachuoni ni pengo katika dini, yani ile dini imeingia pengo. Wajua maana kuingia pengo, imeingia mwanyi, na pengo yenyewe haizibiki, huwezi kuziba mwanachuoni. Mwanachuoni akiondoka ameondoka, hana badali yake, huwa ni pengo. Wajua kuna pengo nyingine za ukuta, utaziba, utatia palasta, utatia rangi, itakuwa, lakini ule ukoo wa taa ule ukivunjika kwisha, hata ukatia gamu gani, hata ukabandika vipi, tukiona ile taa tutaona hapa kuna pengo, kuna hii ni taa ilivunjika. Na dalili kwa kuwa mwanachuoni hana badali yake. Je, hawa wote walioondoka badali yao amekuwa nani? Said Abdul Qadir Jilani tuanza juu ameondoka, nani badali yake? Habib Ali Habshi ameondoka, nani badali yake? Habib Saleh ameondoka, nani badali yake? Alimamu Shafi ameondoka, nani badali yake? Imam Ahmad ameondoka, nani badali yake? Imam Malik ameondoka, nani badali yake? Imam Abu Hanifa ameondoka, nani badali yake? Abul Hasan Shadhili ameondoka, nani badali yake? Al-Habib Saleh ameondoka, nani badali yake? Al-Habib Said Ali Bada ameondoka, nani badali yake? Said Hussein Bada ameondoka, nani badali yake? Sharif Said ameondoka, nani badali yake? Al-Imam Rahil ameondoka, nani badali yake? Sheikh Ramadhani ameondoka, nani badali yake? Huko tuomba atokee, lakini huwa hakuna njia ya kuzibika. Sasa ni ile fa in lam tajidu ma'an fatayammamu, ikiwa hamkupata maji kutayamam. Kule kutayamam na mchanga si badali ya maji, si kwake badali ya maji ni mchanga, itakuwaje? Maji na mchanga bora nini? Na maji na mchanga kwa mbele nini? Maji utakunwa, mchanga utakunwa. Kwa ile fa lam tajidu ma'an fatayammamu si badali hiyo. Fa in lam tajidu, msipopata maana hamkupata tena, ndio fatayammamu. Kule kutayamam ambako kutakuwa ni maji, kutakuwa vile vile, na kule kutayamam kwenyewe, angalia kule kutayamam pia ni upungufu. Kutayamam si kwa mchanga, utasukutua kwa mchanga. Hata kutia katika uso pia hutii ule mchanga. Ukiutia hata kama punda na utapangusa tu uso tu. Tena fanya nini na nini? Vitu ngapi? Ziwili tu. Uso na mkono. Hakuna kutia masikioni, Hakuna kutia huko, hakuna kutia katika maguu. Ikiwa kusoma utatia kwenye maguu pia. Ngoja nifute kwa mtanga kwenye maguu, vitu viwili tu. Na nia basi. Lakini ile furudhu ludhui huwa ni kubwa kushinda ile furudhu tayammum, kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Ndio maji. Sheikh Ramadhani alikuwa ndio maji, na maji ndio wajaanna minal ma'i kulla shay'in hayy. Tumejalia kutokana na maji kula shay'in hayy, sio kula shay'in hayyun, kula shay'in hayy ni nati ile shay, yani kitu chochote kinapata uhai kwa maji. Maji yakikosekana hakuna uhai wa kitu chochote. Kwa Sheikh Ramadhani ndio maji, hakuna badali yake. Maji hayana vita, maji hayana badali. Maji yatakwenda, ikiona mahali kuna mlima hatoshindana na jiwe, atashika njia nyingine ende zake tu basi. Au shindana, nitapita hapo hapo hata kama kuna jiwe tu.
Ikizidi atasimama, ikizidi atashikandia ende zake. Lakini ana mithlu mai sakhin idha sukhina adha wa qatal. Lakini yale maji pia ogope, ama huwezi kuogopa maji, yachemshe tu yale maji, utafanya nini? Maji baridi, maji yamepoa, lakini utakapo kuyachemsha yale maji yatakuwa moto na yatakuchoma kabisa, naweza kukumaliza. Maji hakuna badali ya kumaliza kiu isipokuwa ni maji, na sisi maji yetu ni Sheikh Ramadhan ndio mwenye kumaliza kiu. Hata ukana chochote, ukana maziwa, ukana maji ya tamu, lakini ukiwa na kiu, kiu yako haimaliziki bila maji. Kwa hiyo ndio Sheikh Ramadhani, maji ndio uhai, na yeye ndio uhai, na ilmu ndio uhai. Maji ndio uhai. Ndio yule mmoja akasema nini? Aljalu narun lidini almar'i yuhriquhu, ule ujinga ndio moto huchoma dini yako, lakini wala ilmu maun litilka nari yutfiha, lakini hii ni elimu ndio maji ya kuzima ule moto. Kwa hiyo sisi moto wetu tulikuwa na moto, tulikuwa tukizimwa na Sheikh Ramadhani. Tulikuwa tumekufa hatukumea, lakini tukamea mpaka tukatoa matunda kwa sababu ya maji. Kwa hivyo yeye ndio maji yetu, yeye ndio maji. Yale maji ajabu, maji unapoyatia inakuwa rangi yake. Ukitia kwenye chombo chekundu yatakuwa mekundu, ukitia chombo cha rangi ya manjano inakuwa manjano, lakini maji yenyewe ni safi. Kwa hivyo naye Sheikh Ramadhani ilikuwa moyo wake ni mswafi. Maji unajisafisha na yeye amesafisha nyoyo zetu. Maji unatawadha na yeye ni maji ametufundisha kutawadha na kuswali tena. Maji huwezi kujifundisha kuswali, maji utatawadha tu, lakini yeye ilikuwa ni maji tumetawadha, tukajua kutawadha, tukawa safi, tukaoga, tukafua nguo zetu, tukaosha majumba yetu, tukaosha kila kitu, kisha baadaye tukaswali. Basi yeye Sheikh Ramadhani ndiyo alokuwa maji yetu. Yeye ndio alikuwa shekhe wetu, yeye ndio alikuwa baraka yetu, yeye ndio alofanya kazi kubwa sana katika kuitumikia dini, katika kuitumikia ilmu, katika kuitumikia twarika, katika kutumikia Alubeiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika kutumikia hadithi, katika kutumikia twarika. Ilikuwa ni mtu ambaye hana mfano wake upande wa twarika. Ni mtu ambaye waswaraha, mtu wa wazi, haogopi mtu, hastahi mtu, ni mtu wa wazi, na utakalo kumwambia lolote hatakosa jawabu la kukupa, na akikupa jawabu hutotaka jawabu la pili, lile moja utakushamaliza. Hutomuuliza siku, hutomwambia sikufahamu, hebu nieleze tena, ama kuna njia nyingine atakupa jawabu mpaka mwenyewe utakuwa utafuta, lakini jawabu latoka wapi? Utazengea ni kitabu gani alikuwa kukizengea tena? Ile jawabu lenyewe litakuwa hapo kwa hapo. Mwenyezi Mungu alimpa hikma, akawa maneno ya nyuma, maneno ya kina Maulana Al-Haddad, maneno yaliyopita akaweza kuyachukua yale maneno ya nyuma, akaja akayatia wakati hunu na yakalingana na yakawa sawa sawa. Mwenyezi Mungu alimpa ilmu ambao hakuna mfano wake. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, wattaqullaha wa yuallimukum, sio wattaqullaha wa yuallimukumullah. Kuna nuni ni dhuma, wattaqullaha wa yuallimukumullah, si jawabu wattaqullaha hiyo, wattaqullaha wa yuallimukumullah, jawabu lake limeondoshwa hapo. Jawabu vitu zingine sione jawabu kama qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ha, si jawabu yuhibbukum, si jawabu lake fattabi'uni, jawabu lake kalizengee mwenyewe. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, yani muogopeni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atawafundisha. Na yeye amefundishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu alikuwa mswafi kama maji, na ile roho yake na moyo wake ulikuwa mswafi, ilikuwa akipendelea kheri wenzake, akipendelea maendeleo wenzake. Hakuna ikhlasi kubwa kama yake, markaz kama kubwa kama hini, akaweza akaandika markaz Habib Ali. Kwa nini asiandike markaz Sheikh Sungu? Kwa nini asiandike markaz Sheikh Ramadhani? Kwa nini asiandike akaandika jina la babake markaz Sheikh Musa? Akaandika, kwa nini akaandika Habib Ali? Alifikiria nini? Mpaka siku moja akaja akamuuliza Sheikh Ramadhani, huyu Habib Ali ashafika Masangi? Akasema hajafika, lakini mwili haujafika, lakini roho yake iko hapa. Na mpaka leo roho ya Said Ali Badawi iko hapa.
Mpaka leo na ila yaumil qiyama. Kwa sababu yeye aliandika jina, si kuandika jina kwa kuwa ni jina, aliandika jina kutabaruku na jina. Wewe ukitaka kuandika jina utaandika jina mpaka kwamba limetangaa, lajulikana. Yeye hakuandika Habib Ali kwa sababu ati ni jina la, aliandika kutabaruku na Habib Ali. Na jambo lolote linalofanyika hapa akwambia baraka za Habib Ali, ni kwa sababu ya Habib Ali. Hapa mahali pa Habib Ali, hapa ni mahali pa, kwa sababu Habib Ali alikuwa ni katika wanazuoni wakubwa, ilikuwa ni katika mashekhe wakubwa, alikuwa ni katika mawali wakubwa, ilikuwa ni katika wachaji wa Mungu wakubwa, ilikuwa ni mwanachuoni ambaye hajapatikana mwenye ilmu kama Habib Ali. Yani alikuwa ni bahari. Kwa hivyo na yeye akatabaruku na akaitumikia dini miaka 77. Mtu aitumikia dini, aitumikia tarika, atumikia Uislamu. Leo ametoa wanafunzi wangapi? Leo ana madarisi mangapi? Nilimuuliza madrasa ambazo za wanafunzi wako ni ngapi? Akanambia sikumbuki, lakini ni zaidi ya 200. Ana madrasa ambazo zinasomeshwa na wanafunzi wake, ama wanafunzi wa wanafunzi wake, ama wanafunzi wa wanafunzi wa wanafunzi wake zaidi ya 200. Sasa fikiria katika hizo madrasa 200 kuna wanafunzi wangapi? Na kila hao wanafunzi wako wangapi? Na wakisoma wakiswali ni wangapi? Na thawabu watapata ngapi? Wanafunzi 200, kila madrasa fanya wanafunzi wangapi? Fanya watatu tu, ngapi? 600. Na watatu akaenda kusomesha, atasomesha wangapi? Na hao wenye kusomesha watakuwa wangapi? Kwa sasa yeye leo ana madaris za wanafunzi wake, ana madaris za wanafunzi wa wanafunzi wake, ana madaris za wanafunzi wa wanafunzi wa wanafunzi wake, tabaka zote. Khairul quruni qarni, Mtume asema karni bora yangu mimi, kisha nenye kunifuatia mimi, kisha nenye kunifuatia mimi. Yani zile tabaka tatu zote anazo yeye, wanafunzi wake, wanafunzi wa wanafunzi wake, wanafunzi wa wanafunzi wa wanafunzi wake. Ameitumikia tarika, ameitumikia dini, amekuwa ni muhabbab, mwenye kupendekeza. Watu wote walimpenda. Wala usema watu wote, mbona fulani imempinga? Kupingwa kawaida tu hiyo. Ukitopingwa basi wewe hujafanya kazi. Yote sema mimi alhamdulillah, si hakuna nipingao. Basi wewe huna cha kupingiwa, utapingwa vipi? Sababu una cha kupingwa huna. Tupinge na nini? Labda tupinge hula sana, unaweza kupinga. Lakini huna jambo ambalo kwamba umelifanya sisi tukakupinga. Wa fil basitati ashjaru munawwatun wa laysa yurjamu illa ma laha thamaru wa fi samai nujumu la idada la wa laysa yuksafu ila shamsu wal qamaru. Asema wa fil basitati ashjaru munawwa, ukienda katika mashamba kuna miti mingi, sampuli nyingi, wa laysa yurjamu illa ma la thamaru, lakini wenye kula mawe ni ule wenye matunda. Ule wenye kula mawe ndo basi ndo wenye matunda, lakini kama huli mawe hauna matunda. Hivyo ukiona mtu na zile matunda yake uchungu, utakupiga mawe. Ukipiga mawe basi utakupiga mawe wewe mwendazimu. Lakini miti mingine ya kunazi, ya maembe, maskini ujipata. Mwenye jiwe lake ulirusha hapo, mwenye fimbo yake urusha hapo, mwenye fimbo fupi, mwenye fimbo ndefu. Wengine ukasirika wakapanda mpaka juu kuangua kule. Vile una fimbo yake fiki kule juu, basi ndio mwenye kufanya kazi wa ni hivyo. Utapingwa wa ndani, utapingwa wa nje, utapingwa na uwajuao, na utapingwa na usiowajua pia atakupinga. Kule kupingwa ndio kufaulu. Maana kusema wallahi kuna walimu wengine wameacha kusomesha, wasema bwana mimi natukana napingwa, afadhali bebe mkokoteni ule, ama ninge shamba sitopingwa. Basi ndege atakufuatia shamba kupinge kule, tameza atakula matunda yako, lakini kupingwa lazima. Ndio hapa kuna kisa kimoja, shekhe mmoja alimtuma mwanafunzi wake asomeshe mji wa nje kama miaka miwili mingapi. Aliporudi akamwambia tuambie, na ndio alivyokuwa shekhe. Shekhe siku za mahfal, siku nyingine akiwakusanya wanafunzi wake akiambia tuambie, usomesha wapi, umesomesha nini, umetoa natija gani, watu wamepata faida gani, bali mpaka akikuuliza maendeleo, na maendeleo gani wewe?
Huyo bwana akamwambia, mimi nimesomesha, sina mtu mwenye kunipinga, sina mtu mwenye kunitukana, sina mtu mwenye kunikana. Yule shekhe akamwambia, wewe umecheza, hujafanya kazi. Itakuwaje usomeshe mahali hakuna mwenye kukupinga wala kukutukana wala kusingizia wala wala wala? Akamwambia, kosa nako cha machezo, hebu kasomeshe vizuri. Yule bwana akatoka akenda akasomesha. Sasa akaamua kusomesha, akaamua kufanya kazi, akaamua kufanya bidii. Baada ya miaka miwili akirudi, shekhe amwambia, vipi huko? Akamwambia, sina la kukwambia bwana. Kwa nini? Uko mitihani tu, huko mitihani because fulani fulani amenitukana, fulani amenisingizia, fulani amenipeleka polisi, fulani amenitoa polisi, ni hivyo hivyo, fulani amenipeleka huku, fulani amenirudisha huku, fulani ameniambia hivi. Akamwambia, sasa ndio umefanya kazi. Kule kupingwa ndio kufanya kazi, na kule kupingwa ndio kazi kuonekana, na kule kupingwa ndio ikhlas. Kupingwa ndio ikhlas. Katika Uislamu hakuna mudahana, kuna mudara. Kuna tofauti ya mudahana na mudara. Wadu la utudinu, wale Makureshi walitaka wadu la utudinu, wataka mtume wabambanye bambanye tu, wabambanyike, lakini hakuna mudara, kwenda vizuri na watu ujue. Maana sio wewe mahali na wewe uende ukatupe mipaka kule mpaka mji mzima ukuteme wewe, basi utakuwa na mushkili wewe. Hivyo watu wote wamekuchukia wewe, wewe ni mzuri tu. Kama wakati mmoja akata Mamun alipeleka PC mahala fulani, aliporudi watu wakamshtakia. Walipomshtakia akamuita, akawaita na wale watu, akawaita na watu wa mji mwingine majirani. Akamwambia, vipi mwasemaje kuhusu fulani ambaye kwamba alikuwa ni PC wa nchi fulani, wa mji fulani? Wale watu wa mji wake wamesema huyu hafai. Wale watu wengine akasema huyu hafai nini? Ule Mamun aambia Harun Rashid akamwambia, basi hakuna haja ya kuteta bwana. Mmesikia bwana huyu amesema kwa huyu mtu ni mzuri. Hawa wamesema wazuri. Nyinyi mtu wenu mmesema ni baya. Bali akamwambia basi sisi hatuna haja vita. Sisi tumesema ni mbaya, tuwape na ubaya wetu. Wapeleke hawa watu waliosema ni mzuri na wao wamjue uzuri wake vipi. Sheikh Ramadhani, wale walomtumikia, wale walompenda, wale walomheshimu, wale walomtambua, wale walomjua ndio wamepata faida. Na sasa ndio watapata faida zaidi. Na wale walompinga, wale walomtukana, basi wajue wako katika hasara. Na hasara ni kubwa. Pale ulipokuwa hai ungeweza kwenda kumwomba radhi, kumwomba msamaha. Sasa amekufa, utafanya nini? Alokufa hasamehe tena, hasamehe aliokuwa hai. Tosha kufa. Hata ukaenda kaburini, hata ukashika kwisha. Wazungu kwamba tule sasa. Maji yakimwagika uzoleka tena. Na kawaida mwalimu, shekhe lazima apate mtihani katika wenye kumpinga, wengine wawe ni wanafunzi wake, wengine wawe katika jamaa zake. Lazima tuseme swaraha, swaraha raha. Aswaraha, kusema ukweli ndio raha, kuficha ficha ndio taabu hiyo. Soma tarikh, anza kwa Nabii Musa. Inna Qaruna kana min qaumi Musa, ilikuwa ni katika watu Ibnu Ammi tu alimpinga ndugu yake Musa. Nabii Isa alomtilia fitna na alomtongea alikuwa ni mwanafunzi wake. Nabii Isa alomtilia fitna akasema yuko hapa amejificha, ni mwanafunzi wake. Lazima tuseme wazi. Sayyidina Ali ambaye kwamba Mtume asema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ndio mji wa elimu. Mtume asema ndio mji, mlango wake ni Sayyidina Ali. Kwa hiyo mlango wa Sayyidina Ali ndio umeshuka kwa Ahli Baiti wote. Hoyo ambao kama babu la ilmi, hawa ni wajukuu zake, lazima utapata mlango hono hono. Sayyidina Ali alomuua ni mwanafunzi wake Abdurrahman bin Muljam, ndio alomuua Sayyidina Ali, ndio alompiga upanga. Abdurrahman bin Muljam, Sayyidina Ali ndio alomsomesha. Mwisho akaenda akamuua tena, akasema mimi ndio tena Ali, akamuua. Al-Imamu Shafi rahmatullahi alayhi, sababu ya kufa ni mwanafunzi wake, mpaka akamtungia mashairi, Wa ainu ridha an kulli aibin kalilatun kama aina sukhti tubdi almasawiya, kama anna aina sukhti tubdi almasawiya. Sayyidina Ali, Imam Shafi alimtugia mwanafunzi wake akaambia, wa ainu ridha an kulli aibin kalilatun, jicho la kupenda na jicho la kuridhia aibu zote huchoka. Umpendaye huoni aibu zake, huoni makosa yake, hata akafanya nini. Umpendaye akakutia ngumi hasa, hatafanya utani tu, ngumi ni utani eh? Akichukua vitu vyako, akikutukana, asipole bwana, hata twaenjoyana, ndo maskhara yetu nini. Kama anna aina sukhti tubdi almasawia, lakini jicho la kuchukia linadhihirisha mabaya tu. Mtu ukimchukia basi hata akizungumza basi huyo hakai naye umemchukia, basi huyo afanye hivi, yani ufanya lote. Hata ukamwalika nyumbani, twende tukale nyumbani, unialika kwa mimi roho na njaa, umekualika. Na ukiwa wampenda asipokualika, wajua mimi sipendi kula, tupendi kula, uongo. Kwa sababu nini? Ukipenda kula utakuwa hukualikwa na ule. Kwa hivyo hii ndio kawaida. Umpendaye na akupendaye haoni kosa lake, akuchukiaye na umchukiaye ataona kosa tu, uone zuri utaliona mbaya, haje baya utaliona vi. Akamtungia mashairi mpaka mwisho akamwambia, kilana ghaniyun an akhi hayatu wa inna idha mitna ashadda taghania. Asema kila mtu aangalie maisha yake yeye na mwanafunzi wake. Kwa na sisi tukifa, basi kila mtu atakwenda upande wake. Mtu wote uliomchukia, mtu uliompiga vita, hamuingii peponi pamoja, ujue. Sasa jipime wewe na yeye, wa peponi nani? Mmoja ataingia peponi, mmoja ataingia motoni. Wengine sema wakihurumiwa, basi pale kwenye mlango wa pepo atambia fanyeni maslaha mwingie, mtapanishwa pale mlangoni. Wanazana fi suduri min ghilin ikhwan, sababu peponi hakuna machukivu, hakuna chuki. Sheikh Ramadhani tutamzungumza wapi? Tutamwanza wapi? Tutamueleza vipi ili aelezeke? Lakini ataelezwa vile ambavyo kwamba atavyokadiria yeye. Hunu mkusanyiko wenu, hata tukasema kesho tusisome chochote utosha. Tushamaliza 40 sisi. Tutataka nini? Qur'an tushasoma wana tukusoma. Maulidi, basi maulidi mapiga matwari na nyinyi mna msiba. Mapiga matwari. Kwani matwari huzuia msiba? Matwari huzuia msiba. Sheikh Ramadhani kwa penda matwari mapendi. Kwa hivyo tukipiga amefurahi kufurahi. Basi matu ya furahi, weka sirika shauri zako ya kuhusuni, usije tu. Usipiswe. Almayitu yataadha bima taadha bil hayy. Ule maiti huudhika kwa yale anaudhika alikuwa. Maiti yote kwa jambo la muudhi, basi hata akifa uko kaburini la muudhi, kwa sababu aoneshwa kila wiki, aoneshwa mambo yenu nyumbani, huyo amfanya hivyo. Kwa hiyo usione mtu amekufa ndo amekufa, wewe ndio uliokufa uliokuwa hai, lakini yeye anaudhika. Sasa ikiwa yataadha bima taadha bil hayy, na kinyume chake kimantiki, wal mayitu yafrahu bima yafrahu bil hayy, na yule maiti hufurahi yale alikuwa akifurahisha alivyokuwa hai. Je, Sheikh Ramadhani kama alikuja akatuona twasoma maulidi, angelifurahi angelikasirika? Yeye anao maulidi ama hana? Ahudhuria katika maulidi ama hudhurii? Akihudhuria amependa maulidi akuyapenda, amefurahi kufurahi, basi na sasa pia furahi. Na sasa ana furaha huko. Hatutaki kama wale wengine na msiba mpaka leo miaka 1400 ndani ya msiba tu, si utamalizika lini? Hata aliyofiliwa na mume uketi miezi 4 tu na siku 10. Basi ni mume zidi ya mume 1400 mna msiba tu jamaa. Utamalizika lini? Mtaelewa wenyewe hapo, sitakumaliza huko. Twende kwa Sheikh Ramadhani. Wajua naona wakati umekwisha, sina haja kuendelea, lakini kwa takueleza hii ni 40 yatoka wapi? Maana jamaa zetu tupinga bwana, 40 bwana bid'a, wakati wa Mtume ilikuwa hakuna hii, ya nyinyi mmezua. Basi sisi tumezua 40, nyinyi zueni 50. Basi salamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh. Kesho tueleze.